Aliyefariki Bright Arnold Charles Mrangu ni mtoto wa mjomba. Ilikuwa siku ya Alhamisi, tulipata taarifa kwenye muda wa saa 3 nilipigiwa simu, nikapanda gari maana mimi nakaa kwa Sadala mpaka muda nilifika pale Fuka ilikuwa kuna muda wa saa 5. Tukaambiwa kwamba tunaenda kukamatwa kwa mamake mkubwa anayekaa Wandri, wakaenda kumkamata kama Bright ameiba malapa au kanda mbili wakiwa na wenzake watatu. Basi kuna muda tulifika muda wa saa 5 tukafika pale tukakuta wameshafungiwa, tukaambiwa kuanzia saa 5 walipigwa mpaka saa 8. Tulipokuwa nje pamoja na watu wengine wanachungulia wanaingia na kutoka na kutoka, ilifika muda wa saa 8 kamili, saa 8:30 akamwita kaka anaitwa Kimaro ambaye ni kaka yake na marehemu wa Bright. Akaambia kaka yake naomba maji, lakini muda huo alikuwa ameshapigwa kuanzia muda wa saa 5 mpaka saa 9. Alikuwa ameshapigwa na wenzake wawili walikuwepo, baada ya kupigwa wakatoroka, wakamwacha yeye ndo akampiga zaidi. Walipompiga wafungia mlango wakamtoa nje. Walipomtoa nje, alipomtuma kaka maji ya kunywa, yale maji alishindwa kunywa kwa sababu alikuwa anaumwa sana. Pale pale akajisaidia na kukojoa. Akachukuliwa akapelekwa hospitali ya Kibong'oto. Alipofika hospitali ya Kibong'oto akapewa huduma ya drip. Baada ya pale Kibong'oto waliona hali imekuwa mbaya, walimchukua ule mtoto Bright na kumpeleka hospitali ya KCMC pamoja na drip moja.
Ndugu waandishi wa habari, ningependa kutoa taarifa ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijana au mtoto Brighton Arnold ambaye ameuliwa. Taarifa kamili kwamba polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtu aitwaye Godlis Kundaeli Munisi. Huyu ni afisa mtendaji kata Kirua wilaya Siha kwa tuhuma za kusababisha kifo cha kijana au mtoto aitwaye Brighton Arnold. Huyu ana miaka 17, Mchaga, mkulima, mkazi wa Fuka. Awali kijana huyu ambaye kwa sasa ni marehemu alituhumiwa kuiba viatu. Taarifa za tukio hilo zilipotiwa ofisi ya mtendaji wa kata Kirua tarehe 16 mwezi wa 6 2022 bila kufikishwa kituo cha polisi. Afisa mtendaji kwa kushirikiana na mgambo wa eneo hilo walifanya msako uliopelekea kukamatwa mtuhumiwa ambaye kwa sasa ni marehemu. Katika mahojiano hayo nguvu zaidi ilitumika iliyopelekea kijana huyo kupata majeraha, ndipo mtendaji huyo alipotoa taarifa kituo cha polisi Sanya Juu. Wakati polisi wakifuatilia, wakajulisha kuwa kijana huyo amepelekwa hospitali Kibong'oto akiwa na mtendaji huyo. Baada ya jeshi la polisi kufika hospitalini, walimkuta mtoto huyo akiwa na hali mbaya. Kwa hiyo mtenda huyo tukawa tumemshikilia kwa sababu ya hiyo hatua hiyo, na huyo kijana akapelekwa KCMC tarehe 17 kwa ajili ya matibabu, na tarehe 18 kijana huyo akawa amefariki dunia. Kwa hiyo huyu mtendaji tunamshikilia pamoja na kusaka na watu wengine ambao walishirikiana kutumia nguvu kupita kiasi. Na naomba nitoe wito, tunapokuwa tumemkamata mtu yeyote ametenda kosa, ni vizuri huyo mtu akafikishwa katika kituo cha polisi, taratibu zingine zinazifuata, kwa sababu sasa wewe yule ni mtuhumiwa na wewe ukachukua hatua ya kwenda kumjeruhi, kwa hiyo utasababisha kutenda kosa la jinai kama hili ambalo sasa limekuwa ni kosa la mauaji. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu, inapotokea taarifa yoyote ile itolewe taarifa polisi, na naamini mtendaji ni kiongozi wa serikali ambaye anajua majukumu yake. Sasa kuruhusu nguvu zaidi kutumika na kupelekea kifo cha mtu huyu, jeshi la polisi na wananchi wote hatuwezi kukubaliana na hali hiyo, na hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo sheria itachukua nafasi yake kama kosa alilotenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.